Kama ambavyo tumezungumza na baadhi ya wahitimu, na sasa basi tuko na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel, na anatuambia jinsi gani maandalizi haya yanavyoendelea. Karibu.
Nashukuru sana. Naitwa Abdul Malik Molel. Niseme tu kwanza nashukuru kwa sababu hakuna raha kama kukabidhiwa watoto wa watu afu siku moja yale malengo yao ukawa unaona yamefikia. Sababu that's the most important thing. Kwa hiyo wanafunzi wamekuja, tumejadili nao, wanachukua majoho. Kwa kawaida inafahamika kwamba majoho mara nyingi huchukuliwa siku ya rehearsal, ila sisi Global tunaona siku ya rehearsal ni siku moja kabla ya graduation. Siku hiyo wanafunzi wanapaswa kujiandaa, paswa kwenda shopping, wakati mwingine wadada wanaenda saluni na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo sisi tunaamini wanafunzi wakipata muda, wakapata majoho yao mapema, wakapata timetable yao mapema ya siku ya sherehe, wakapata vitabu vya information mapema, akapata kadi yake ya kumwalika mapema, lakini pia na ya wapendwa wake, family, ndugu, jamaa, marafiki, akipata mapema unamtengenezea kuwa ana comfortable mind, kwa sababu ana relax, ameshajua kabisa kwamba mimi nita graduate, lakini all those pendings ambazo kwa kawaida huwa zinatengeneza stress anakuwa anajua hazipo kwa sababu amekwisha ziclear. Sasa mwanafunzi unamtengenezea mazingira ya akili yake inakuwa ina focus na furaha, na kama unavyofahamu graduation ni furaha kwa sababu wanafunzi wame struggle. Mimi siamini yeyote aliyemaliza katika level fulani ya elimu kwamba amemaliza kirahisi. Hakumaliza kirahisi, wame struggle. Sasa wakati wamemaliza kustruggle, unawafanya tena na sherehe yao wa struggle vile vile. Global tunasema haiwezekani. Kwa hiyo mimi nashukuru wanaendelea kuchukua table number kwa sababu kuna wazazi ama kuna ndugu na jamaa watataka kufika siku hiyo ya ukumbi, lakini hawatajua wanatakiwa kukaa wapi. Sasa katika mahafali ya kimataifa ambayo yako chini ya Global Education Link, mwanafunzi na mzazi na family watafahamu wanakaa wapi kabla ya siku ya tukio kufika. Kwa hiyo mzazi anajua ama mlezi anajua namba yangu mimi ya meza labda ni 43, na katika namba 43 ya meza yangu pale nitakaa na kina fulani. Yani ili ni jambo ambalo anatakiwa kulifahamu. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kuclear haya mambo, na sio kwa wanafunzi wote, sababu wanafunzi hawa ni wengi wanategemea kugraduate. Wanafunzi ambao tumechukua leo, tumechukua idadi ya wanafunzi 100, though nimeona wanafunzi wengine almost 10 20 wamejikuta wamekuja, walikuwa hawajasajili, lakini pia staff wetu wamewasaidia kusajili. Na nitoe tu wito, kama kuna mwanafunzi pia mwingine yeyote anataka kuleta huu uzalendo na furaha nyumbani kwao, basi aamini kwamba wakati hawa wanaendelea kuchukua, pia aendelee, hajachelewa, aendelee kufanya confirmation. Na Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi zitakuwa bado ni siku ambazo tutaendelea kugawa majoho pamoja na wao kufanya hizi taratibu zingine zilizobaki. Lakini otherwise ninashukuru wanafunzi wamekuja kwa wakati, tumeongea nao vizuri, wameuliza maswali, wameuliza changamoto ambazo wanategemea labda zitakuwepo, wamepata utaratibu. Lakini jambo jingine ni kukagua vyeti vyao, kwa sababu hawa ni graduate, kwa hiyo inabidi kuangalia vyeti vyao. Kwa wale ambao walikuwa hawajavisubmit, inatakiwa wasubmit vyeti. Kuna wanafunzi ambao wametakiwa kusubmit CV zao walikuwa hawajasubmit, na hizo ni kwa sababu ya opportunity mbalimbali. Tunategemea HRs watakuwepo kwa ajili ya ajira kwao, kwa wale ambao wanahitaji kuendelea na ajira. Kwa hiyo haya mambo yote kuliko kuyafanya siku moja kabla, kwa kweli Global tunaona hapana, yametakiwa kufanyika sasa hivi, na tunashukuru sana. Naam.